Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na takwimu ambazo zimetolewa na moja ya shirika linalohusika kutoa takwimu duniani, ambapo shirika hili linafahamika na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, yani International Federation of Football History and Statistics, kwa kifupi ni IFFHS, ambapo kwa upande mwingine shirika hili linahusika kutoa takwimu na kutunza historia za kimichezo, ambapo shirika hili linafahamika na FIFA ulimwenguni. Kwa upande mwingine, kupitia shirika hili limeweza kutoa orodha ya vilabu 390 duniani bora. Kwa upande mwingine, tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kutajwa katika shirika hili ambalo linahusika na kutoa takwimu. Kabla kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba usiache kugonga like hapo, kisha tuende sawa. Ifahamike kwa upande mwingine, fahamu kwanza, ngoja tukujuze vitu ambavyo vipo ulimwenguni kwa sasa. Ifahamike dunia nzima ina mabara saba. Mabara ni bara la Asia, Afrika, Europe, Amerika Kusini, Amerika Kaskazini na bara la Australia, bila kusahau kuna bara jingine ni bara la Antarctica, ambapo bara hili watu wengi hawaishi, yani hamna watu wanaoishi katika bara la Antarctica. Lakini ukiangalia mabara, ukienda kuchakachua kwa undani zaidi, kuna vilabu vingi sana ambavyo vinashiriki ligi kuu za nchini mwao, bila kusahau kuna ligi daraja la pili. Na ifahamike dunia nzima ina nchi 195. Kwa hiyo kwa upande mwingine ukipiga hesabu ya haraka haraka kuna zaidi ya vilabu vingi vingi sana, kwa sababu timu nyingine kuna baadhi ya nchi unakuta zina timu zinazoshiriki ligi kuu ni timu 20, bila kusahau kuna ligi daraja la kwanza. Tukienda kuangalia kama pale England vilabu vingi ni bora sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ndiyo orodha ambayo imeweza kutolewa na IFFHS, International Federation of Football History and Statistics, yani orodha ya vilabu bora ambavyo vimefanya poa sana katika dunia hii, ambapo kwa upande wa shirika hili ambalo linafahamika na FIFA limeweza kuangalia kwa undani zaidi mafanikio ya timu, kuchukua mataji, bila kusahau kwa upande mwingine imeweza kuangalia ni wapi timu hizi zimeweza kufikia, kwa sababu ukiangalia shirika hili limeweza kuziangalia vilabu vyote duniani. Habari njema ni kwamba klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Tanzania imeweza kuingia katika orodha ya vilabu 100 duniani kwa mara ya kwanza. Timu ya soka ya Simba imeweza kuingia miongoni mwa timu 100 bora duniani, ambapo shirika hili la IFFHS limeweza kutoa orodha ya vilabu 390. Tukienda kuanzia klabu ambayo imeweza kuongoza ni klabu kutokea katika bara la Amerika ya Kusini. Kwa mara ya kwanza Amerika ya Kusini imeweza kuongoza katika orodha ya vilabu bora duniani, ambapo klabu hii ambayo imeweza kuongoza ni klabu inayofahamika kwa jina la SE Palmeiras kutokea Brazil. Hii ukiangalia imeweza kutoa mataji mengi katika nchi ya Brazil, bila kusahau imeweza kufika katika hatua ya fainali ya kombe la klabu bingwa duniani. Kwa upande mwingine Palmeiras imeweza kuingia katika orodha ya vilabu bora duniani kwa mujibu wa takwimu kutoka IFFHS. Klabu hii ndio imeweza kuongoza. Lakini katika bara la Ulaya klabu ambayo imeweza kufuatia ni klabu ambayo imeshika nafasi ya tatu ni Manchester City, huku Chelsea wao wakamata nafasi ya 4, bila kusahau Bayern Munich wao wameweza kukamata nafasi ya 7, Real Madrid wameweza kukamata nafasi ya 8, huku klabu ya soka ya PSG wamekamata nafasi ya 11, Juventus wamekamata nafasi ya 12, Manchester United wamekamata nafasi ya 12, wamefungana Juve na Manchester kwa point, bila kusahau Benfica kutokea Ureno wao wamekamata nafasi ya 14. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Liverpool imekamata nafasi ya 25, huku klabu ya soka ya AC Milan nafasi ya 64, klabu ya Atletico Madrid nafasi ya 75, bila kusahau klabu ya soka ya Fenerbahce ya Uturuki nafasi ya 78. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba wao wamekamata nafasi ya 98. Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania wameweza kuingia katika orodha ya vilabu bora duniani 100. Simba wamekamata nafasi ya 98. Kwa mara ya kwanza klabu ya soka ya Simba imeweza kutajwa katika orodha ya vilabu 100 bora duniani. Simba wamekamata nafasi ya 98 ambapo Simba wameweza kuingia kwa pointi ama alama 137.5, na ifahamike mwaka 2020 Simba walikuwa nafasi ya 361. Kwa hiyo mwaka 2021 kwa mujibu wa takwimu wamepanda hadi nafasi ya 98. Kwa hiyo Simba imeweza kuonyesha kwamba ni bora sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na kwa upande wa Afrika Mashariki Simba wameweza kukamata nafasi ya kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Bila kusahau klabu za Afrika ambazo zimeingia ni Al Ahly kutokea nchini Misri, wao wamekamata nafasi ya 20, huku Pyramids kutokea nchini Misri wao wamekamata nafasi ya 55, Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco wamekamata nafasi ya 78, huku klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wamekamata nafasi ya 92, kwa Afrika ni nafasi ya 4. Simba wao wamekamata nafasi ya 5 kwa bara hili la Afrika na nafasi ya 98 kwa ulimwengu mzima kwa orodha ya vilabu bora duniani. Hii inaonyesha kabisa klabu ya soka ya Simba kwa sasa inatazamwa sana duniani kwa mujibu wa takwimu kutokea IFFHS, miongoni mwa mashirika ambayo yanatoa takwimu, na shirika hili linatambulika na FIFA. Habari ndio hiyo, klabu ya soka ya Simba imeweza kupepea kimataifa katika orodha ya vilabu bora duniani. Bwana, hiko ndicho kilichojiri. Kama unaikubali klabu ya soka ya Simba usiache kulike. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.